Maji ambapo Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewaonya watahiniwa dhidi ya kujihusisha na aina yoyote ya udanganyifu wa mitihani. Magoha ambaye leo alizuru maeneo mbalimbali ya pwani ya Kenya amesisitiza kwamba maafisa wa elimu pamoja na wale wa usalama watashirikiana na kuwatia mbaroni wanafunzi wote ambao watajihusisha na masuala ya udanganyifu kwenye mitihani. Kevin Mutai na taarifa hiyo.
Waziri George Magoha alizuru shule ya msingi ya Spaki, kaunti ya Mombasa, punde tu alipofika kutoka Kwale, na hapa alikagua jinsi shule ilivyojiandaa kwa mitihani ya kitaifa itakayoanza wiki ijayo. Magoha alisema kwamba mitihani ya KCPE pamoja na ile ya KCSE itafanywa chini ya ulinzi mkali wa maafisa kutoka idara tofauti katika juhudi za kukabiliana na udanganyifu.
A few crooked people who may be my own staff or teachers or others who are cahoots with them, who are trying to confuse and tell the people that there are exams to be purchased. And the hotspot remains, as I said, headquartered in Isebania, Migori, and some parts of Kisii. We are watching you. We are watching you. I don't say that we did not warn you. Don't even attempt.
Pia msimu huu utakuwa wa aina yake, kwani kuna baadhi ya wanafunzi watakaosalia nyumbani kwa muda wa zaidi ya miezi 4. Hao ni wale wa gredi ya 4 na darasa la 8. Wengine watafunga shule wiki hii na watafungua mwezi wa 5. Sababu ni kwamba wale wa darasa la 4 watalazimika kuwasubiri wanafunzi wa darasa la 5 kumaliza mtaala wao na kwenda darasa la 6. Wale wa darasa la 8 watawasubiri wanafunzi wa kidato cha kwanza kuondoka na kujiunga na kidato cha pili. Haya yote ni kwa sababu ya kufanikisha mtaala wa CBC.
I want to further request them to be prepared to receive them, to stay with them at home, and to provide time for them and to give them things to do, because if you leave an idle mind, then they start thinking of other parts of the body. Engage your children in useful tasks at home and spend time with them.
Aidha, wanafunzi ambao ni wajawazito au wagonjwa pia wameandaliwa mipango tofauti ili kushiriki katika mitihani ya kitaifa.
Every child shall sit the examination where the child was registered. Full stop. Except where, for example, the private school folded up and the child shifted to another school. The Kenya National Examination Council has prepared itself to deal with that issue. There are a few of my own staff who are trying to move children from one center to another. Do not dare. Those children, those exams are security documents, and when you move a child from one center to another, you must tell us what you are trying to do and why you are doing so.
Wizara ya Elimu inasema kwamba imeweka mikakati kabambe ili kukabiliana na visa vya udanganyifu na hata kuwahakikishia watahiniwa usalama wao wakati wa mitihani. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.